Mada moja tu, Mr. Speaker, utanikubalia tu niongee kwa hii mada. Mimi nataka kuongea Rais wetu William Samoei Ruto. Tumekuwa kwa hii Kenya na tumekuwa tukiishi kwa madeni. Na hii deni itaisha namna gani? Na tulikuchagua, wananchi walikuchagua kama rais. Lakini wewe unaendelea kukopesha deni sana kuliko rais yenye ulichukua uongozi kutoka kwake. Na mimi nakwambia leo, Rais William Samoei Ruto, unaweka wananchi wa Kenya wanaumia. Na wanaumia juu yako. Na mimi leo nataka niwaambie wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wameteseka, wamama wameteseka, ndio inaweka mavijana hawawezi oa, hawawezi kuwa na mabibi. Juu uchumi imepanda. Na kitu inaleta maneno kama hii ni ile kukopesha deni. Unachukua, unakopesha pesa na hii pesa unakopesha kazi yake hatuoni. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Mimi leo nataka nikwambie Rais William Samoei Ruto, ikifika 2027 na waona yule mzee umeweka kwa mfuko, lakini ofisi yenu pia tumefunga. Kifunguo saizi sisi ndo tuko nayo. Na mimi nataka kukwambia hii Kenya si yako wewe binafsi, hii Kenya ni ya mwananchi wote wa Kenya. Na wewe pia ni mwana Kenya. Tufanyie kazi jamani, na kama kazi imekushinda, chukua kazi upeane mwenye anaweza kazi. Na wenye wanaweza kazi ni mavijana. Na mavijana mimi leo nataka niwaambie leo, mmeteseka sana, tumekula tear gas. Tumekula tear gas, tumepigwa malisasi. Mimi hata saa hii mguu yangu bado naumia. Ni naumia mguu juu ya rubber bullet. Mimi leo nataka niwaambie mwananchi wa Kenya mwenye ananisikia saa hii, mwenye ako hapa na mwenye ako nyumbani, Kenya mzima. Leo mimi nataka niwaambie, tunataka tubadilishe nchi. Hatuwezi kuwa na nchi yenye tunateseka kila mara, sisi ndio tunakuwa barabara. Na hiyo wakati tukienda maandamano, tulipewa kina John Mbadi walipata kazi juu ya maandamano. Ama hawakupata kazi? Tulipata kazi juu tulienda maandamano. Na rais, mimi nataka nikwambie leo, tunataka utufanyie kazi, kazi kukushinda pia mavijana kazi wafanye. Mama, vijana wameteseka sana kwa hii nchi yetu ya Kenya, na tutakubali tuteseke tena vile tumekuwa tukiteseka. Mr. Speaker, mimi leo kama Mike kijana mdogo, mimi nasikia uchungu sana na naumia, na nakumbuka sasa yule mamangu yule mwenye ako nyumbani sasa anaumia namna gani? Kama vile saizi maisha imetulemea hapa Nairobi. Saa zingine unajiuliza unafanya vipi? Niende nyumbani ama bado nikae Nairobi? Nyumbani pia ukienda maji pia inakuhamisha. Sasa hii nchi yetu siwezi enda Kongo, nilizaliwa Kenya mpaka nikue Kenya, na hii Kenya mpaka nibadilishe Kenya ikuwe nchi yetu. Mimi nataka niwaambie Edwin Sifuna na Babu Owino na kina Caleb Amisi, mimi leo nimeamua, nimesema raundi hii hata kama ni risasi tutakuheri tu aniue mimi, nimekubali mimi. Asanteni sana wanabunge, mimi nawapenda, Mungu awabariki.